Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibati lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na ndugu katika imani, baada ya himdi hii na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Usikose kusubscribe iwapo wewe ndio wa kwanza katika kuingia ama wewe ndio mgeni katika chaneli hii, basi tunakurai usikose kusubscribe, usikose kukomenti ili tujue rai yako na maoni yako kuhusiana na darasa tunazotoa katika chaneli hii. Usikose kushare ili mwingine naye aweze kupata faida hii, na itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka ambazo utakuwa unapata faida insha Allahu taala. Na leo hii tutakumbushana na kuelezana kuhusiana na jambo la nyota katika kuvuta mpenzi, kwa sababu jambo hili watu wengi sana wanatatizika, wanakosea, na utapata mtu anakwambia nimechoma sana dawa za kulipua zile za kuvuta, lakini mambo bado. Lakini kuna mambo baadhi ama mambo fulani fulani hivi mtu huwa anakosea katika ufanyaji. Tuelewe ya kwamba katika kuvuta mpenzi, katika kufanya dua ama katika kuchoma dawa, basi lazima uwe na mpangilio maalumu katika kufanya jambo hilo. Si kuamka kwenye kitanda tu na kuchukua tayari chumvi na mlipu na kuanza kuchoma haya na mlipua fulani. No, haiwi hivyo. Lazima kuna mambo uzingatie katika kufanya jambo hili. Kitu gani lazima uzingatie katika kufanya jambo hili? Lazima kwanza uzingatie nyota, nyota ya huyo unayemlipua na nyota yako. Pili, uzingatie muda unaoendana na nyota yako katika kulipua. Tatu, lazima uangalie mazingira, mazingira ya jambo ambalo unalifanya, mazingira yake yapoje. Je, ni siku gani na muda gani katika kufanya jambo hilo kulingamana na nyota yako. Leo hii tutaambizana hapa tutaanza na wanawake kwa sababu jambo hili wanawake wengi sana wanasumbuka, na tutaanza na wanawake. Idha aradat an tajlibu mraati ila zawjiha an kana burujiha. Hapa sasa ni kwamba ni mwanamke kurudishwa. Kwa hiyo hapa tunazungumzia wanaume. Kwa hiyo somo la leo tutazungumzia wanaume. Vipi mwanamume anaweza kumvuta mke wake, mchumba wake, lakini wa kike, mume. Hapa leo tunazungumzia wanaume. Darasa lijalo insha Allahu taala tutazungumzia wanawake, kwa sababu kuna utaratibu hapa wa kufanya nini, wa kutekeleza jambo hili la kuvuta, kwa sababu tukija kwa wanawake kuna mipangilio yake, kwa sababu hapa pia unaambiwa idha aradat an tajlibu rijal ila zawjati in kana najimuhu. Hapa ni mwanamke kumvuta mume, hapa ni mwanamke kumvuta mume, lakini somo la leo tutazungumzia mwanamume vipi anafaa kumvuta mwanamke. Kwa hiyo hapa lazima uzingatie siku maalumu kulingamana na nyota yako. Wewe mwanamume unataka kumvuta mpenzi wako, lazima uangalie ni siku gani unafaa kumvuta mke wako, siku gani unafaa kumvuta mchumba wako. Na hii ni kwa wale ambao wanataka ndoa, si wale mahawara wale kufanya usherati na mambo mengine. Kwa hiyo wewe kama utafanya kwa jambo la kwamba unataka zinaa, basi ni wewe na Mungu wako, hilo halinihusu. Na ukifanya lisifanikiwe, insha Allahu taala lisifanikiwe. Kwa hiyo kwa wale wenye nyota ya kwanza hapa, tutaingia katika nyota ya punda ama ya kondoo, Ahmal. Nyota ya Ahmal katika talasimu yoyote ama anzima yoyote utakayoitengeneza, ama kama utatumia dawa katika kuchoma, basi utafanya jambo lako siku ya Jumapili, siku ya Jumapili au siku ya Jumatatu. Utafanya jambo lako la uvutaji katika siku ya Jumapili ama Jumatatu kwa wale wenye nyota ya punda. Wewe mume ambao nyota yako ni ya punda, sikiliza hapa. Ukitaka kuvuta mpenzi wako, basi utatumia siku ya Jumatatu, siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu. Katika masaa gani katika siku hizi mbili? Wewe mwenye nyota ya punda utazingatia masaa ya Ataridi na masaa ya Kamari na masaa ya Mushtara. Haya ndio masaa maalumu katika uvutaji kwa wale wenye nyota ya punda. Siku ni Jumatatu, Jumapili, katika masaa ya saa Ataridi, Kamari na Mushtara. Katika haya masaa matatu mojawapo utachukua wewe mwenye nyota ya punda, siku ya Jumatatu ama Jumapili, masaa ya Ataridi, Kamari na Mushtara. Tukija katika nyota ya pili, wewe mwanamume ambaye nyota yako ni ya ng'ombe, Ataur, utaandaa mazingira yako siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, wewe mwenye nyota ya ng'ombe utachoma dawa zako siku ya Ijumaa, ama utaandaa wakfu wako wa kuvuta na kisomo cha kuvuta katika siku ya Ijumaa katika masaa ya Zuhurati na Mushtara. Tukija katika nyota ya tatu ambayo ni Jauza, ambayo hii ni mapacha, utaandaa wakfu wako ama kuchoma kwako dawa katika kuvuta, itakuwa ni siku ya Jumanne au siku ya Jumapili au siku ya Jumatatu. Siku ya Jumapili au siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne katika masaa ya mushtara. Kwa hiyo zingatia hizi siku na muda. Muda ni wa mushtara, hakuna muda mwingine kwa mwenye nyota ya Zauja, Jauz, kwenye nyota ya Jauze ambayo hii ni mapacha. Zingatia siku ya Jumatatu, siku ya Jumapili na siku ya Jumanne katika masaa mushtara katika kuvuta. Tuangalie nyota ya nne, Sultan. Hii ni nyota ya Kaa. Katika nyota ya Kaa utaandaa ama utafanya jambo lako la uvutaji katika siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili na siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Wenye nyota ya Kaa utazingatia siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa katika masaa ya Taridi. Zingatia nyota yako katika masaa na siku. Masaa ni ya Taridi, siku ni Jumamosi, Jumapili, Alhamisi na Ijumaa, masaa ya Taridi. Wewe nyota ya tano ni Al-Asad. Hii ni nyota ya Simba. Nyota ya tano, nyota ya Simba. Utaandaa jambo lako la uvutaji katika siku ya Ijumaa, masaa ya mushtara na masaa ya ataridi na masaa ya kamari, siku ya Ijumaa. Wewe mwenye nyota ya Simba, zingatia siku ya Ijumaa, masaa ni ya mushtara, masaa ni ya ataridi au masaa ni ya kamari. Zingatia katika kufanya jambo lako muda huu, na Allahu Jalla waala atafanikisha. Tukija katika nyota ya sita, hii ni nyota ya mashuke. Nyota ya mashuke, Nyota ya Kadhimati, hii ni mashuke. Utafanya jambo lako siku ya Jumaa ngapi? Hapa ni siku ya Jumapili, siku ya Jumanne, siku ya Jumatatu. Utafanya jambo lako aidha siku ya Jumatatu ama siku ya Jumapili ama siku ya Jumanne katika masaa ya kamari na mushtara, katika kufanya nini? Katika kuvuta. Hii ni darasa la wanaume peke yao katika kufanya jambo. Darasa lijalo insha Allah taala tutazungumzia wanawake ni masaa gani na ni siku gani wanafaa kufanya uvutaji wao katika kuvuta mume. Tuko nyota ya mashuke, ambapo hii ni nyota ya sita. Utafanya Jumatatu, Jumanne ama Jumapili katika masaa ya kamari au mushtara. Tukija nyota ya saba, nyota ya saba hapa ni Mizan, Almizan. Utafanya jambo lako siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano katika masaa ya Ataridi, kamari na mushtara. Mwenye nyota ya Mizani utamvuta mchumba wako wa kike katika siku ya Jumatano na siku ya Alhamis, siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi, katika masaa ya Ataridi na masaa ya kamari au masaa ya mushtara. Utaangalia ni muda gani hapo unaweza kufanya jambo lako. Samahani, hapa ni Mizani, utafanya siku ya Alhamisi na siku ya Jumatano masaa ya Taridi, kamari na mushtara. Haya, turudi katika nyota ya saa ya nane ambayo ni nge akrab. Huyu ni nge. Utazingatia siku ya Jumapili katika masaa ya Taridi na mushtara. Wewe mwenye nyota ya nge ama akrab, utafanya jambo lako siku ya Jumapili masaa ya Taridi au masaa ya mushtara. Tukija katika nyota ya nane Alqaus, hii ni nyota ya mshale, nyota ya mshale. Katika nyota ya mshale hii ni namba 9, utafanya siku ya Jumatatu na Jumanne katika masaa ya Taridi, masaa ya kamari na masaa mushtara. Zingatia siku, aidha siku ya Jumatatu ama siku ya Jumanne katika masaa ya kamari au mushtara au ataridi. Katika nyota ya 10 hii ni mbuzi. Hii ni mbuzi aljudi. Utafanya jambo lako siku ya Alhamisi ama siku ya Ijumaa katika masaa ya ataridi au masaa ya kamari au masaa ya mushtara. Katika nyota ya 11 hii ni ndoo, nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo Alqaus. Hii ni nyota ya ndoo. Utafanya jambo lako katika siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi katika masaa ya mushtara. Na nyota ya mwisho ya 12 Alhut ambayo ni ya samaki. Utafanya jambo lako siku ya Jumatano, siku ya Jumatano, siku ya Jumanne katika masaa ya Ataridi walqamari na mushtara. Na katika siku hii ya Jumanne pia unaweza kufanya katika masaa ya Mirikh. Kwa hiyo hapa utazingatia Ataridi, Kamari, Mushtara, na katika kuandaa basi utaandaa katika masaa ya Mirikh. Sawa, masaa ya Mirikh. Kwa hiyo utafanya Ataridi, Kamari, Mushtara na Mirikh katika hizi masaa. Basi choma dawa yako, fanya kisomo chako, fanya jambo lako la katika Kumvuta mpenzi. Kwa hiyo tukiangalia katika mambo ya nyota ni kwamba kila nyota iko na nguvu yake katika muda fulani, siku fulani. Ndio hapa sasa tumeelezana ili uzingatie, kwa sababu wengi wanafanya wanasema kwamba mimi ninachoma sana dawa, lakini hawajafanikiwa. Kwa sababu gani? Hawajazingatia kwamba wewe ni nyota gani na unafaa kufanya siku gani katika muda gani ili jambo lako lifanikishiwe biidhnillahi karimu. Kwa hiyo insha Allahu taala, darasa lijalo tutazungumzia wanawake, ni muda gani wanawake wanafaa kufanya uvutaji katika kumvuta mume ni kulingamana na nyota yako. Kwa hiyo darasa lijalo inshallah tutazungumzia kwa wanawake, ni muda gani watafanya jambo hili kulingamana na nyota zao katika kuvuta nini, kuvuta mpenzi. Inshallah taala, leo hii tukumbatie jambo hili ili tuweze kusaidiana katika namna nyingine hadi nyingine inshallah taala. Tunaweza kushauriana kwa nambari zinazopita hapo katika skrini yako. Tafadhali usikomenti shida yako hapo, nitafute inbox direct. Narudia tena, usikomenti shida yako hapo, nitafute kwa inbox ndo uniambie matatizo yako. Namba yangu inapita katika skrini hapo. Tunaweza kushauriana kwa WhatsApp, tunaweza kushauriana kwa mambo mbalimbali ya kiimani na ya kitiba kwa ujumla, insha Allahu taala. Ustadhi Wembe hapa kutoka sehemu za Kenya, Mombasa, maeneo ya Likoni, sehemu za msikiti wa Bilali huku, insha Allahu taala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.